Karibuni tena katika kipindi chetu cha The Trendy Show. Ili ni juma lingine na tuko hapa leo kwa udhamini wa Serengeti Lite na mimi ni Cynthia Masasi Mzirai.
Mambo vipi? Mimi naitwa Anita Mwiru.
Na mimi ni Mimi Mars.
And of course, leo jamani tuna ugeni mpya kwenye studio zetu. Ni mama, ni dada, ni rafiki, ni superstar, ni actress na ni business woman. Si mwingine bali ni Irene Uwoya. Karibu sana Irene, karibu sana kwenye The Trendy Show.
Asante.
Umependeza.
Asante.
Unakuwaga mpole hivi all the time? Is this wewe hii ndo huyu ndo Irene mwenyewe au ndo swaga lako la kuwa mkimya? Oh, you're shy.
No, mi ni mpole.
Karibu sana, tumefurahi sana kuwa na wewe.
Asante.
Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. Ow! What is this? Wow. This is a light with a real taste. This beer's got character.
That's why it's called a light with a bite.
Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Last Minute Lounge. Kwa nini umeamua kuchagua jina Last Minute kwenye restaurant yako, lounge yako?
Kuna rafiki yangu mmoja ni Nigeria, anafanya move kule, anaitwa Mike. So kila kitu tulikuwa tukipanga tunakifanya last minute. Sasa akawa ametokea tu kuniita, yani wewe ni last minute, ni last minute. So nikafikiria kipindi hicho ndo nilikuwa najenga hiyo lounge. Nikasema ah, lakini kwa ni kweli mimi kila kitu yani sijawahi kuwahi. Kwa hiyo ngoja tu niite na hii lounge last minute.
Okay, na umeijenga from scratch au uli renovate?
Yani pale naweza nikasema kama tu nimeijenga. Yeah, kwa sababu nimeikuta nimebomoa ya.
Kwa hiyo umebomoa. Naona ina watu kweli kweli. Unadhani ni kwa sababu ya wewe ile influence yako ulionayo, ndio maana unapata watu wengi kiasi kile kwenye lounge yako?
Kwanza nadhani kwa sababu nilikuwa nayo muda, nilikuwa tu na ki grocery kwa mbele. Kwa hiyo wale wateja wangu ni wale ambao nilihama nao, kwa hiyo nikahamia nao huko ambapo nimefungua sasa hivi.
Okay.
Lakini pia nadhani pia jina linasaidia,
Yeah. Jina linasaidia of course kupata wateja kwa sababu ina pack. Ina pack sio mchezo.
huduma, ya hivyo vitu kama hivyo.
Na ni changamoto zipi unazipata kwenye business kama hiyo?
Nyingi sana kwa sababu competition ni kubwa pale na baa zimenizunguka ambazo zilikuwepo kabla ya kwangu. Kwa fitna hivyo, lakini pia tuna polisi kwa sababu muda sometimes unakuwa umeisha, tunatakiwa tuzime mziki, wateja wanataka kuendelea kuwepo, hela bado unaitaka, makelele majirani hivyo
Yeah. Speaking of fitna, unapata fitna labda kuna siku unatoka nje labda unaingia lounge yako labda asubuhi kuangalia labda vitu viko sawa, unakutana labda na yai limeandikwa Kiarabu nini, yani unaelewa, yani ucha mfano umeshakutana na kitu kama hicho? Kweli?
sana sana, oh yeah, sana.
Really?
Lakini sasa mi siamini kwenye hivyo vitu, kwa hiyo kwangu sio tatizo sana.
Kwa hiyo ukikuta kitu kama hicho fanya unawaita tu watu, jamani njooni mchukue nazi zao na bunja.
Naokota natupa, me I'm blessed.
Wewe mwenyewe unaokota? In Jesus name.
Labda kuongezea hapo kwa sababu umesema kuna changamoto. Kwa hiyo wewe umejitofautisha vipi? Yani Last Minute Lounge ni tofauti na utofauti gani na lounge nyingine zozote ambazo zimekuzunguka?
Tofauti kwanza ni mazingira, kuko comfortable zaidi kukaa kuliko baa nyingine ambazo zimenizunguka. Alafu pia aina ya watu wanaokuja kwangu ni watu fulani hivi, sio wenye fujo, ni watu ambao yeah, kwa hiyo hivyo, na aina ya vyakula ambavyo ninavyo.
Unaingiaga jikoni mwenyewe labda sometimes?
Tena mara nyingi napika mimi kwa sababu mimi hamna kitu napenda kama kupika.
Kwa hiyo pale kuna dishi yote inaitwa labda Irene Uwoya?
No, kiko chakula fulani hivi cha Kinigeria ambacho mara nyingi huwaga nakipika mwenyewe.
Kipi hicho?
Egusi.
Mimi unajua sijawahi kuonja chakula cha Kinigeria. Kwa hiyo inabidi tunafunga safari kama Trendy Show alafu tutakuja kukutembelea utupikie.
Ah, kitamu sana. Mimi napenda sana okra soup.
Karibuni sana.
I love okra soup. Yani alafu kuna wakati nishaulizia Tanzania, jamani hamna restaurant ya Kinigeria tukapata okra soup, napenda yani ule mlenda. Yani hiyo okra soup unajua, you know okra ni ule mlenda, sema wenyewe wanajua wanaupika.
Wana utofauti kidogo ya.
Yani it's amazing. You guys inabidi mjaribu sababu kama hivyo nani Irene anasema anapika, tuendeni siku moja.
Lazima, mi lazima nitaibuka, yani muhimu kuonja, you know? Yani, lakini kwa nini umechukua interest with cooking chakula cha Kinigeria? Yani ni una spend a lot of time huko au una marafiki wengi wa Kinigeria labda pia ambao wamechangia?
Kwanza chakula chenyewe nakipenda cha Kinigeria, kina yani kiko tofauti na chakula chetu. Alafu pia kama hivyo yani marafiki zangu wengi wa Nigeria na nawapenda pia. So
Kwa hiyo Kinigeria ile lafudhi yao unaiongea vizuri yani.
hapana.
Pidgin English yao unaielewa au wanakuteta?
Naipenda kweli, yani kuongea.
Okay.
Na hana business moja.
Yeah.
Niliona siku wakati una introduce
Eyelashes.
eyelashes, niliona ali introduce soap.
Itone and Renee.
Alafu was it body lotion? Ile lotion yako ni ya kujichubua au ni lotion tu mtu yote anaweza kapaka?
Hapana, sio ya kujichubua. Ni lotion ambayo inakufanya unakuwa smooth na rangi yako inabaki ni ile ile lakini inakuwa inang'aa.
Ah, unang'aa we mwenyewe hapo, yani kiukweli kabisa, yani
Unang'aa.
Yaani yeah.
nikiangalia nikitaka kusema unajua make.
Unaitumia lakini Irene, au unawauzia tu watu, wewe unatumia labda?
Siwezi kuuza kitu ambacho mimi binafsi siwezi kutumia. Kwa hiyo nimekitumia almost mwaka mzima.
Na kwa nini ukachagua lotion tuseme, yani kama another line of yours ya kuwa nayo, yani aside from wewe kuitumia, yani uliona labda itachangia vipi au itabadilisha vipi?
Una ngozi amazing.
Na nimekutana na maswali mengi sana, watu wananiuliza unapaka nini, unapaka nini, unapaka nini. So I was like hata nikiwaambia wataniamini kwa sababu ni kitu ambacho mimi mwenyewe nilikitengeneza tu mwenyewe nikaamua kupaka. Kwa hiyo nikaa napata hayo maswali mengi. Yeah, kwa hiyo nikasema kwa nini nisitengeneze tu ikawa nikauza na wenyewe wakapata muonekano kama huo.
Yaani ukaonyesha hiki ndio kitu nachotumia mimi mwenyewe.
Yeah.
Na hiyo sabuni unaitumia pia?
Yeah, na sabuni naitumia pia.
Kwa hiyo vinaendana, ni package au unanunua separate?
Unanunua separate, lakini ukitumia sabuni na mafuta inakuwa ni nzuri zaidi.
Kwa hiyo sisi inabidi tuje kula, alafu inabidi pia tutumie mafuta, si ndio?
Kweli kabisa. Na vinauzwaje labda kwa watu ambao hawajui bei zake?
Yani kwa mfano umetujia na kutubana kabisa.
Lakini ni affordable au ndo zile?
Ni kawaida, ni bei za kawaida tu kwa sababu nani lotion nitauza 70,000 na kope ni 15,000, sabuni ni 10,000.
Na sabuni ni ukubwa wa kutosha au ndo ile 10,000 siku mbili tatu?
Kwa kweli kuna sabuni mimi kuna sabuni naitumia ambayo ni ndogo, it's a rice soap, lakini kinaisha in like siku 2 and I'm just like, kwa hiyo wewe ya kwako inadumu kwa muda gani?
Ni kubwa, inadumu, yani hiyo uimalizi.
Tukiendelea na Last Minute Bar, una mpango wote wa kui expand iwe labda club au chochote, yani from pale ilipo kama lounge?
Niko kwenye mpango huo kuangalia kama naweza nikaiongeza kwa sababu ile klabu iliyokuwepo pale ni ndogo na watu ni wengi sana, na sasa hivi nimekuwa nikichukua wasanii wanakuja pia kuimba, so nataka niongeze iwe club kubwa, lakini pia kuwe kuna rooms, yani kama lodge ya hapo hapo, so nafikiria kufanya hivyo.
Nice. Wow. Safi.
So Irene, we tunajua we ni actress tena mkubwa sana Tanzania. Ni kwamba zamani watu walikuwa wanakufananisha na Wolper au ni kwamba mlikuwa mnajiita twins? Sometimes mimi naona Instagram pacha pacha. Ni kwamba ni kwa sababu ya fans labda kuona kwamba wanakuchanganya. Sasa mimi mwenyewe kusema kwa zamani nilikuwa naonaga yani kama ni mtu mmoja, yani nachanganya. Hata I think Wolper couple of times namuita Uwoya. Serious.
Ilitokea kipindi fulani tulikuwa tunacheza movie moja inaitwa Oprah.
Hey. The one.
Sasa kuna scene ambayo ilikuwa nataka mtu ambaye anafanana na mimi.
Okay.
And tukatafuta sana, tukakosa. Kuna dada mmoja akaniambia kuna mtu anafanana na wewe. Akamleta Jackie. Kwa hiyo mimi mwenyewe nilivyomwona nikasema kweli.
Huyu kweli pacha.
Yeah, kwa hiyo Kuanzia hapo ikawa ndo hivyo, pacha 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 pacha, wasanii wakaanza, watu wakaanza hivyo, na sisi tukazoea hivyo.
Uko close na Wolper?
Sana.
Okay.
Oh, nice.
That's nice. Msanii mwingine yupi labda ambaye yuko wa Bongo Movies ambaye uko karibu naye?
That's nice.
Yeah.
Wasanii wote ni marafiki zangu, lakini ni watu ambao tunakutana, tunaongea kwa sababu tunafanya kazi moja. Lakini siwezi kusema ni marafiki hivyo kwa sababu urafiki kwangu mimi nachukulia tofauti kidogo. Labda watu ambao nimewazoea katika wasanii ni Jackie, Shamsa, Johari sana. Ndo naweza nikasema labda ndo rafiki yangu sana kwa sababu ndo mtu ambaye nimemzoea, amenipokea kwenye industry, nimekuwa naye, amenifundisha vitu vingi. Kwa hiyo ndo naweza nikasema labda kwenye sanaa ni rafiki yangu zaidi, lakini wengine wote ni marafiki zangu, tunapatana sana, tuna share vitu vingi, lakini kuna wale ambao wanakuwa karibu zaidi. Yani Johari.
Ukiwa una tatizo lolote unaweza ukampigia, like personal issue. Unaweza ukampigia Johari kwamba labda bwana, umenielewa? Yani unaweza ukampigia ukamtrust kumwambia issue yako wewe.
Yaani sio mara moja wala mara mbili, vitu vingi sana namwambia na yeye vitu vingi sana ananiambia.
Okay, kwa mko very close.
Kupita maelezo.
It's always nice kuwa na urafiki wa namna hiyo.
Yeah, ni vizuri sana especially kwenye same industry.
Yes.
Yeah, kwa sababu most of the time watu wana believe kwamba wanawake hawawezi kuwa pamoja. Na ndio maana hata sisi leo interview yetu iko more kwa ajili ya kuongelea vitu vya kazi, yani kuempower one another.
Yani.
Umenielewa? Na tunaamini kwamba Uwoya unafanya vitu vingi na mimi mwenyewe I'm impressed na ni mtu ambaye naangalia sana kazi zako. Sijakuona ukitoa movie muda mrefu.
Kuna movie nadhani imetoka au bado, nadhani bado haijatoka, lakini niko kwenye tamthilia sasa hivi.
Yeah, ndio nilikuwa, yeah.
Kuna tamthilia ambayo naicheza inaitwa Sarafu, ndo sasa hivi niko hapo kidogo. Na pia kuna movie ambayo naiandaa, nadhani nitaitoa katikati hapa ya mwaka.
Okay.
Lakini niliamua kutulia kwanza kwa sababu mambo yalikuwa ni mengi, watu walikuwa wanalalamikia sana movie zetu. Alafu pia nimeshacheza vitu vingi, sasa nikakaa nikawaza nicheze kitu gani cha tofauti.
Tofauti.
Yaani hata movie ikitoka hawajaniona siku nyingi basi waseme hey, wow.
Umeshawahi kuwaza kufanya movie na watu wa nje labda ili kuendeleza kipaji ili kwamba kimataifa zaidi?
Yeah, ndio kama huyo Mike naikwambia.
Ni yule Mike Mnigeria, si Mike Okay.
Yeah, huyo huyo. Kwa hiyo tuna plan kufanya movie pamoja. Pia kuna wengine wenye Rwanda tuna plan nao kufanya nao movie. Kwa hiyo
Mimi professionally nimesomea acting for film. Na nilivyorudi kutoka Marekani nilikaa kama hivyo na kina JB wote, kina Wema, tukaongelea kuhusu ile industry ilivyo. Nilichokuja kugundua ni kwamba Watanzania wengi ni actors, actresses, yani nyinyi mnafanya kazi za, yani mtu anakuletea script unafanya kazi sio ya kwako, mnahitaji, yani unakuwa hauna copyright ya ile movie, yani the master. Unafanya kazi ya mtu alafu hata akishinda awards, even though wewe ndo actress mule ndani haupati awards. Kwa nini wasanii msiweze kufanya kazi zenu? Kwa sababu I think nafikiri Wema amejaribu kufanya ya kwake mwenyewe kwamba anauza yeye mwenyewe kwenye app. Ni kwamba haiwalipi hata mkiuza kwenye app, so mnakuwa hamna choice, inabidi mfanye tu hivyo, mwape Wahindi.
No, ni utaratibu nadhani ambao ulikuwepo kabla kwamba ulikuwa ni lazima ukicheza movie uuze kwa Muhindi akulipe lako, lakini anabaki na hiyo hati miliki. Kwa hiyo ni utaratibu ambao sisi tuliukuta kwenye sanaa, kwa hiyo tukawa tunaendelea nao. Lakini sasa hivi watu wameamka kwamba wana mtazamo tofauti, ndio maana wanatengeneza movie wanaweka kwenye nani, kwenye YouTube wapi, wanauza wenyewe.
Ndio.
Lakini sasa pia sio kila mtu anaweza aka afford, kwa sababu kutengeneza movie sio kitu kidogo.
Kweli.
Ya, kwa hiyo unahitaji kuwa na hela ya kutosha kutengeneza movie. Japokuwa unaweza ukaenda nani proposal sehemu labda DSTV au popote ukaomba wakakudhamini ukatengeneza, lakini pia paka wakuamini. Kwa hiyo sio kila mtu anaweza. Ndio maana mara nyingi unakuta watu wanapewa tu script, anaitwa kwenye movie, anacheza, shughuli inakuwa imeishia hapo.
Yeah, mimi nakumbuka nilikaa chini na JB kwa muda mrefu, nikawa nawaambia jamani, kwa nini tusifanye movie? Tuuze wenyewe, yani tuingie wenyewe sokoni, not kwamba tuuze hivi moja moja, lakini tu labda tunafanya tuna duplicate. Tunatengeneza movie imeshakamilika, tuna duplicate labda China, DVDs, whatever at that time. Alafu tunaenda labda mikoani, kila mkoa tunaenda labda kama Mwanza, tunafanya premiere kubwa sana labda CCM Kirumba. Alafu labda watu wanavyoingia na kiingilio wanapewa na DVD yao labda kwa 5,000 5,000 au sijui elfu ngapi sijui. Unaelewa? Nikasema mkifanya hivyo kwa mikoa mitano, I'm sure mtapata more money than ile hela ambayo mnapewa kwa Muhindi. Umeelewa? Kwa sababu nakumbuka JB aliniambia that time kwamba alikuwa anatakiwa apeleke movie mbili kwa mwezi. Sasa namuuliza, how do you concentrate kufanya movie mbili kwa mwezi? Kwa sababu movie Ninavyoelewa mimi kwa little knowledge yangu nilionayo kuhusu mambo ya movie, inabidi uwe kwenye character. Sababu uchezi pale kama Irene Uwoya, unaenda kucheza pale kama labda Cynthia Masasi. So inabidi kwanza umstudy yule Cynthia Masasi kwa muda fulani, ujue anavyoongea, ujue vitu gani anavipenda. Sasa utaweza vipi kuwa na character mbili kwa mwezi na ukamilishe movie? Yaani nilikuwa nashindwa kuelewa. Yaani that's the only thing maybe ilinishindaga mimi kufanya movie Tanzania.
Sio rahisi kama unavyodhani wewe. Kwanza imekuwa ni ngumu kufanya kwamba nataka nimcheze labda Mimars, nianze kumfuatilia maisha yake na nini na nini. Ni ngumu kwa sababu kwanza ni kitu ambacho watu wanakitegemea kuishi, kwamba movie hiyo ndo mtu anategemea aishi na familia yake.
Ndio.
Sasa ukichukua muda mrefu sana kuanza kutafuta vitu na nini, ina cost yake inakuwa ni kubwa. Na kushoot movie kusema kweli mbili kwa mwezi mmoja ni uongo, kwa sababu movie inachukua muda mrefu sana kushoot. Tukisema tufuate uhalisia inachukua muda mrefu sana.
Tanzania wanafanya hivyo?
No.
Wanashoot kwa muda mrefu?
Yaani kikawaida inatakiwa ichukue muda ili iwe quality na iwe uhalisia mzuri, lakini tunachukua muda mfupi kutokana na budget na maisha ambayo tunayoishi.
Yes. Tena nasikia mtu anaweza kashuti movie kwa wiki.
Oh yes, kama hivyo ninavyokuambia ni budget. Mtu anaangalia budget, akiweka watu muda mrefu anashuti nayo, ina maana kila siku wanahitaji kula, wanahitaji nauli, kuna location kulipa. Kwa hiyo anaona akishuti muda mrefu cost zinazidi. Alafu kama nilivyokuambia, mnunuaji movie alikuwa ni mmoja tu Muhindi. Unampelekea movie yako ume shoot labda kwa budget labda let's say milioni 10. Anakwambia mimi nakupa milioni 11.
Hivi hamna like system ya labda polisi wawakamate wale watu wanauza nani?
Tushafanya sana, yani tushafanya sana, huwezi kuzuia. Yani tushafanya sana. Tena sasa hivi ndo mbaya zaidi kwa sababu japokuwa watu sasa hivi kidogo wameamka wako kwenye series na nini, lakini sasa hivi ni mbaya zaidi kwa sababu kuna movie za nje zinakuja ambazo zinatafsiriwa Kiswahili na ni nzuri vibaya mno. Kwa hiyo mtu tena kununua kazi zetu pia anaona tena tabu. Kwa hiyo tena tumerudi tena kwenye yani ugumu mwingine, yani wa tofauti kabisa.
Ndio maana watu mmehamia kwenye series ya?
Ya, ndio maana sasa hivi kidogo wamehamia kwenye series. Kwa hiyo sio rahisi hivyo kama unavyofikiria wewe.
Ni ngumu ya, yani movie industry Tanzania kwa kweli ni ngumu.
Ni ngumu.
Na una yeah, go ahead.
Now, labda kwa nini unadhani imekuwa ngumu kwa Watanzania especially, yani all of us, kuwa supportive na bongo movie industry? Sijui. Maana yani it's kuna, yani it's ni kitu ambacho kiko more one-sided. Do you understand what I'm saying? Yani kuna, sio kama tuseme sijui labda Bongo Flava, ambavyo watu wanakuwa kila utaisikia everywhere inasikika au inakuwa supported. Wakati ukiangalia with Bongo movies, kuna wengi ambao utakutana nao ambao sio wapenzi, labda hawaangalii sana Bongo movies or whatever. Kwa nini unadhani inakuwa hivyo?
Kipindi cha nyuma Bongo Movie ilikuwa juu sana kuliko Bongo Flava. Alivyokufa Mariam Kanumba, watu wakajazana ujinga kwamba movie imekufa.
Imekufa.
Na wenyewe wakaamini hivyo kwenye vichwa vyao. Alafu ikaja ile kwamba yani Bongo Movie ukiangalia unajua mwisho wake ni nini, sijui quality mbaya, sijui yani mtu mmoja watu 10 wameanzisha hicho kitu kikaibuka, watu wakajazana na watu wakaamini. Taratibu tu watu wakaanza kuacha. Kwa hiyo pale pale Bongo Flava ikainuka, Bongo Movie ikawa ime drop. Alafu sasa pia wasanii nao baada ya kuona hivyo wakatetereka kidogo. Tunauzaje? Kwa sababu Muhindi naye anaona mauzo yameshuka, kwa hiyo naye anapunguza bei ya kununua movie. Lakini sasa kwa sasa hivi naona iko tofauti kidogo. Sasa hivi naona bado watu wameanza tena kupokea upya kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo tumevibadilisha. Lakini pia toka zamani watu wetu ambao wateja wetu wa movie zetu ni watu ambao wa katikati na watu wa chini. Ndio maana kuna vitu ambavyo tunajipanga kuvifanya. Wenzetu wakitengeneza movie wanazindua labda kwenye malls hivi hizi nini theater.
Yeah.
Kwa hiyo naona sasa hivi na sisi tumeanza kufanya hivyo.
Naona ya, nimeona.
Lakini pia hata tukizindua tuseme labda tunaifanyia pale Mlimani City au Quality Center, wanaokuja ni watu fulani hivi. Kuna watu hawaji kabisa. Yaani of course wanaenda Mlimani City kuangalia movie nyingine za Ulaya zikitoka. Lakini tukitoa za Bongo hawaji. Unakuta tu wanaokuja ni wale wale wateja wetu. So zitengeneze theater ambazo ni za watu wetu. Mfano labda tuseme labda huko Tandale au tuseme labda sijui Mbagala, zijengwe tu ambazo ni za kawaida, zikiwa hizo kama 7 8 sehemu tofauti tofauti ambao kuna watu wengi. Kwa hiyo movie ikitoka tunazipeleka kule, kwa sababu kule ndo wale ndo wateja wetu, ndo ukweli.
Ndio wateja wenu kweli.
Kwa hiyo tukizitoa zile movie zikapelekwa kule zikaonyeshwa labda hiyo siku kuingia kiingilio ni 2000 tofauti na huku Mlimani City ni 7,000 sijui ngapi. Wataingia watu wengi sana.
Umeshawahi kuwaza labda kufungua movie company yako, production company yako ili uweze kuanza kufanya kazi zako na kunyanyua vipaji vya watu wengine?
Nayo mbona nilikuwa nafanya inaitwa Apple Entertainment na nimeshafanya movie karibia 4 au 5 za kwangu.
Una dream ya kufanya kazi na international nani yoyote? Like actress au actor? Nani? Nani inawezekana labda tu, mmoja wetu akawa anamjua or something, tukamDM, maanake uzuri wake siku hizi unaweza ukamDM mtu ukashangaa boom.
Kwa wanaume Nicolas Cage.
Okay.
Kwa wanawake nampenda sana Angelina Jolie.
Waya! Yani umetisha sana.
Sikutegemea.
Angelina au Nicolas?
Angelina ni balaa.
Ya Nicolas mimi mwenyewe. Kwa nini sasa Nicolas?
Ah, anajua sana.
Oh, kujua anajua.
Ya, basi tu yani naona anajua afu nahisi kama yani hivyo yani kwamba ikitokea tukafanya movie itakuwa hivyo.
Autocheka cheka lakini.
Sio JB, mpaka JB akiwepo kwenye movie ndo anaweza kucheka cheka.
Basi tuende kwenye break kidogo. Usisahau tumedhaminiwa na Serengeti Lite na hii ni The Trendy Show.
Light.
Usiende popote, tupo na Irene Uwoya aka Mama Krish na tutarudi muda si mrefu.
Mama Krish yuko hapa.
Thank you. A light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. Ow! What is this? Wow. This is a light with the real taste. This beer's got character.
That's why it's called a life with a bite.
Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.
Karibu mtazamaji, kama ndo kwanza unaungana nasi, hii ni The Trendy Show na sasa hivi tuko kwenye segment ingine ya personal issues. So we're getting up close and personal na Irene Uwoya, lakini kumbuka sponsors wetu pia ni Serengeti Lite. So yes, first question. Nani anataka kuuliza the first personal question? Najua hii ndo sekta yenu mnoi.
I would like to know, how old is Krish?
Ametimiza 8 leo.
Leo. Happy birthday. Oh my gosh. We love you, Krish. We love you, we love you. But he is a big boy.
Oh.
Ni kwa nini? Yani ndio na wewe kidogo ni mrefu na nini na nini, lakini he's a very huge boy. Yani ukiangalia watoto wa 8 years na yeye sasa hivi alivyo huko shuleni inakuwaje? Sio kama ndo mkubwa darasa zima.
Yaani ni mrefu nadhani darasa zima.
Kwa hiyo unatakaje?
Na kweli, so that means atakuwa ni mwanaume, tall
Sasa unataka yeye awe mrefu nini afu?
No, yani Irene ni mrefu lakini mtoto wake atakuja kumzidi sasa hivi.
body. It's okay. Kama unavyomwona Krish, wewe unahisi labda kama mama, what would be your dream kwa ajili yake?
So I'm not supposed to say
Yaani ungependa kumwona Krish akiwa nani akiwa mkubwa?
Kwangu mimi ningependa awe mcheza mpira.
kama babake. Wow, that's so nice.
So cute.
It's okay.
Yeah, lakini pia yeye naye ana vitu vyake ambavyo anavipenda.
Yeah, lazima.
Mpira anapenda sana, lakini nimejitahidi sana kumuuliza ukiwa mkubwa unataka kuwa nani na nini na nini. Lakini ananiambia tu mimi nataka kuwa president.
He will be.
Wow.
Ndo dreams zinavyokuwaga hivyo.
Okay, president.
Yeah.
All dreams are valid, babe.
Heshima kwake.
Utakuwa baby boy.
You know.
Kazania tu masomo, ufanye unachotakiwa kukifanya, utakuwa president siku moja.
Namshukuru Mungu kwa sababu Krish ni mtu ambaye ni mwelewa afu ana uwezo mkubwa sana. Japokuwa ni mdogo lakini ana akili za kikubwa sana. Kwa hiyo anaelewa mimi nafanya biashara gani, anajua. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport sana. Kwa hiyo hanipi ugumu kwenye kazi yangu.
Relationship ya Krish na bibi yake ikoje?
Ah, mpaka inaboa. Yaani inaboa.
Ni yule bibi wa kumdekeza mjukuu.
Mno, yani usimfanye hivi. Ni tatizo.
Ay, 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 ay.
Unamchapaga?
Vibaya mno akiniuzi. Mwenyewe mpaka najiulizaga huyu ni mama yangu au. Lakini anajua. Nikishampiga analia, afu anarudi ananiambia mama, you know what?
Huwezi kunipiga bila sababu. I love you.
Oh.
Na ananikumbatia mpaka najikuwa najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya ya.
Yeah.
Lakini unamchapa kwa kuna reason, sio kama ya kwa sababu
Yeah, of course huwezi kumchapa kama hamna sababu.
Una mpango wa kuongeza mtoto mwingine?
Mungu akipenda. Yeah.
But ni kitu ambacho umeshawahi kukiwaza au kukifikiria?
Au ni kitu ambacho kinakupitia ukipita pale Instagram ukaona kitoto kimevaa Pampers kinachekacheka, maana mimi nakuaga na hizo hey, you know.
Sometime.
yeah.
Alafu nikifikiria kashikashi yake naanza kusema subiri kwanza.
Na Krish sasa hivi ni mkubwa, anahitaji mdogo wake anyway.
Au hakusumbui sumbui kuhusu mama mdogo wangu nini? Hiyo nayo inaweza ikawa tatizo pia.
Hapana, hajawahi kunisumbua. Lakini of course natamani. Natamani. Na tena nikiangalia watoto wa kike natamani nipate baba mtoto wa kike.
Fanani hivi, tutakuja
We.
Hivyo hivyo.
We hatuta hema.
maana tutakuwa tunavaa sare sare kwa bei.
Wanadamsha.
Daily.
Na Krish bado ana close relationship na upande wa babake, kwa sababu najua babake alikuwa Mburundi. Bado wanawasiliana labda close, bibi yake labda ndugu.
Yeah, sana tena hata mwezi ulioisha ulikuwa hapa. Kwa hiyo wanawasiliana sana.
Oh, wanakuja Okay. Kwa hiyo anajua ile familia kule, labda ile upande wa babake ni kina nani nini.
Anajua sana tu.
Okay. That's nice.
Na je, kuolewa tena, is that what?
Hell no.
Kwa nini hell no, Irene?
Hiyo katika maswali yote.
Yani imetoka tumboni like
No, imetoka yani ile nzito.
Hell no.
No, I think nahitaji muda.
Lakini kwa hiyo kuna chance ya kuolewa tena.
but not forever.
Sababu ndoa sio mbaya.
Of course sio mbaya lakini nahitaji muda.
Kuna kitu kingine labda unataka kutuelezea au kuna surprise?
Ah, no. No.
Sema mimi nimependa ulivyopendeza.
Sana, she looks amazing.
Asante.
Hiyo outfit vipi sasa? Mimi na wewe unajua kama tuna you know, yani size kama vile zinaendana.
Slowly.
Au ulisha nizunguka nini?
Slowly. Yani umeniwahi.
Inabidi uchangamke sister.
Tutatafutana baadaye.
Sasa wewe umeongea saa ngapi? Mimi ndo nimeongea saa hizi. Wewe ina maana ulienda back door.
Sikujua kama ningeweza kusema hapa mbele ya umati jamani, eh? You know, but yes, tunahitaji.
Na tukiwa tunataka kwenda last minute, tunafanya booking, right? Au
Oh yeah.
Mfano kama kule club lounge kuna VIP room. Kwa hiyo mara nyingi waga watu wanaweka booking. Kwa hiyo ukija labda unakaa huko na watu wako then na kila kitu huko.
unaweza kufanya birthday party nini?
Wanafanya sana.
Okay.
Sisi tunakuja weekend hii, sio issue.
Kabla watu hatujafanya mambo ya lazima tuje tunapiga, tunakupigia wewe mwenyewe au tunapiga labda ukule kule.
Very soon.
Au unaweza ukatuorganizia since
Hata mimi mnanipigia tu.
Mbona kama unajirudisha nyuma sana?
Tukae VIP, tule chakula cha
Eh?
Inawezekana kuna
Tunakula chakula cha
Kinigeria.
utaratibu jamani, kuna utaratibu, hizi ni business.
Kinigeria.
Msilete business na urafiki.
Sasa ndo tuna support ki VIP zaidi ama
Okay. I know. Mimi nimefurahi sana jamani kwa uwepo wako leo. Tumejua mambo mengi. Yani nilikuwa najuaga Irene ni mkimya afu anapenda kucheka. Yaani mimi ndo ile kwamba najua. JB ulinidanganya bwana. Ndio anapenda kucheka lakini sio kivile ulivyoniambia. Nimefurahi sana Irene, and ningependa umpe hug Krish, msalimie mama Irene. I know.
ungekuja naye tumpige ma lipstick lipstick nini, mabusu mabusu mengi, makumbatizi. Tunakushukuru sana kwa kuja. Tunakukaribisha tena siku nyingine. Of course kukiwa kuna kitu chochote kipi ambacho ungependa Watanzania au mafans wako wajue, you're more than welcome to come to the Trendy Show. Kutoka kwangu mimi Anita Mwiru,
And of course mimi Cynthia Masasi Mzirai, lakini kabla sijampasia pale Mimi Mars, mimi ningependa kuona movie yako mwenyewe kama mwenyewe, uproduce mwenyewe, imeingia sokoni, everything.
Written mwenyewe, directed mwenyewe.
Hata ukiweza kudirect, yani nataka nione kitu kama hicho Irene.
Fresh.
Okay, see?
Safi. Na mimi Mars.
pamoja tungependa kuwashukuru kabisa sponsors wetu Serengeti Lite ambao wamekuwa pamoja nasi na wanadhamini kipindi chetu. Tafadhali msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ambayo ni @TheTrendyShow, na our Instagram page, Facebook, Twitter, zote ni @TheTrendyShow.
Asanteni sana, until next time. We love you.
Until next time.
Thank you. A Light beer? Isn't that a bit watery? Cheers. Ow! What is this? Wow. This is a light with the real taste. This beer's got character.
That's why it's called a life with a bite.
Only this much taste deserves to be called a bite. Serengeti Lite, the only light with a bite.